KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Yes, mambo vipi? Hii ni KASACO Media. Msanii kutokea Tanzania anaitwa Ben Pol amezungumza kutokumvunjia heshima msanii mwenzake anaoitwa Diamond Platnumz kwa sababu kuna tukio ambalo lilitokea pale Maisha Club ambapo Diamond Platnumz kama namna gani alivyopanda stejini akarushiwa machupa na namna gani, lakini pia Ben Pol amezungumza kiundani zaidi. Endelea kumsikiliza namna ambavyo amezungumza na uzijue sababu ambazo zitazompelekea kutomvunjia heshima msanii mwenzake kama Diamond Platnumz. Yes, jina langu naitwa Nice Godfrey. Bye bye.
Mojawapo ya sababu na respect sana na namsalute sana Diamond. Siku moja Diamond aliandaa show Maisha Club Masaki. Na show yake alikuwa amepanga show yake vizuri sana. Amechukua msanii ambaye ni wa kisasa, anapendwa na mabinti nini, Ben Pol, afu amechukua Dully Sykes, msanii ambaye kidogo watu fulani ambao wamekuwa watu wazima kidogo, ambao pia ma girls pia wanampenda.
Watu wa makamo.
Kwa balance yake ametupigia simu mwenyewe. Kanipigia simu nini bwana Ben Pol, nataka tu bwana show yangu Maisha Club. Kupigia na Dully, tumefika pale tumefanya ile show. Kaanza Dully, kapiga kama sio Dully alianza Dully au mimi. Tumepiga sisi, tumempiga show yetu vizuri shangwe. Ameingia Diamond. Ile ule venue ikaharibika sana. Watu wakarusha mayai visa kwenye stage. Kulikuwa na VIP kwa juu, mtu amerusha kiti cha chuma. Mimi nikawa naanza sema hivi kile kiti cha chuma kingempiga mshikaji kichwani ingekuwaje pale? Kutokea juu VIP iko kwa juu, afu stage iko chini, mtu kakirusha kiti kwa hivi.
Chini, yes.
Unaona? Akumaliza show mshikaji. Alipiga show kidogo, akabidi akimbie backstage. Mayai visa stage imejaa mayai visa. Ndio maana mimi naweza ningekaa nikaangalia yani ile resilience kutoka pale mpaka kuja kuwa giant na kuanzisha label na kuzalisha wasanii wengine na kuendelea kutoa.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.